Na hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu Nikipata Nauli. Mtunzi wa simulizi hii ni Nasi Shabi. Anapatikana kwa mawasiliano ya simu namba 0713679482. Na sauti hii usikiayo hapa ni ya LeyratMboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam, Tanzania. Waweza kutupata kwa mawasiliano ya simu namba 0677062012 ama waweza kutupata kwa YouTube channel Simulizi Mix. Usisahau kutufollow Instagram Simulizi Mix. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Asha alikuwa hospitali na kijana Simon akijiuliza jinsi ya kumhudumia Asha akiwa nyumbani. Je, unajua nini kiliendelea? Basi ili kujua nini kiliendelea, amba nami sehemu hii ya tatu nipate kukujuza ni kipi kilijiri. Zilipita siku mbili na hali ya Asha ilianza kuridhisha pale hospitalini. Simon aliruhusiwa kurudi nyumbani na mgonjwa wake, huku akiombwa awe mwangalizi kwa mgonjwa. Alipatiwa kibaskeli cha kumkotea mgonjwa wake na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Walifanikiwa kufika nyumbani kwa Simon, huku kijana huyo akiingia jikoni na kumwandalia chakula Asha. Alikuwa akiishi mwenyewe kwenye nyumba yake ndogo, lakini aliijenga kifahari. Mazingira ya pale nyumbani yalikuwa mazuri na alimvutia sana Asha. Nyumba iliyozungukwa na uzio pamoja na kupambwa na maua yaliyostawi vizuri bustanini. Alikiivisha chakula na baada ya chakula kuiva alikipoza na kumlisha Asha. Kitendo hicho kilimsisimua sana Asha. Aliziona dalili za mwanaume wa pili anayejali. Alipata furaha kwa jinsi kijana huyo alivyokuwa akijitoa na kumjali sana, ili hali ya kuwa akimjua hapo kabla. Alimkumbuka sana Masumbuko na kuna kipindi alijikuta anashawishika na kutamani kujitongozesha kwa Simon, lakini alishindwa. Hali ya Asha ilianza kutengamaa na taratibu alianza kufanya mazoezi ya kutembea. Alijikuta amezoeana sana na Simon kwa muda mchache tu alokuwa naye, huku pia Simon alijikuta anasahau kuhusu mpenzi wake Lisa na rafiki yake msaliti. Hata Simon pia kuna muda alijikuta anatamani kujiingiza kwenye mahusiano na Asha, lakini alijikuta anaogopa na wala hakujua anaanzia wapi. Tuje upande wa Masumbuko. Kipigo kiliendelea kumpata Masumbuko. Aliendelea kukana kuwa hajui wapi Asha alipoenda. Alikubali kuumia, lakini asitaje Asha yupo wapi. Mwili wake ulijaa makovu na majeraha ndani ya kipindi kifupi tu. Hakika alikonda na kila itwayo leo aliadhibiwa vya kutosha na kumfanya aanze kuchukia kuishi. Ilifika muda alijaribu hata kuyaondoa maisha yake, lakini hiyo pia haikuwezekana kwa upande wa Masumbuko. Walimbadilisha vituo vya polisi huku na huko, pamoja na adhabu zisizokoma. Hakika Masumbuko aliumia kutokana na upendo wake wa kweli alikuwa nao kwa Asha. Maumivu alikuwa nayo hayakumzuia kuacha kumwombea dua Asha apate kuwa salama huko alipokuwepo. Aliamini binti huyo siku moja atakuja kuwa mwandani wake. Hii ilikuwa ni siku ya ruhusiwa Masumbuko kutoka polisi. Askari walimtoa kijana huyo mara baada ya kutolewa dhamana na binti aliyofahamika kwa jina la Mati. Alikuwa ni binti aliyempenda sana Masumbuko na aliyependa siku moja aje kuwa mke halali wa kijana huyo. Hakujali hali ya kijana huyo na alikubali kumpenda kwa hali yoyote ile. Usiku Masumbuko alitupwa katikati ya barabara akitokea ndani ya gari la polisi. Hakujua ni wapi alipotupwa na alipata kuzisikia sauti za chura zikilia sehemu hiyo. Machoni alifungwa kitambaa cheusi, mikono na miguu alifungwa kamba, huku mdomoni akiwa amesokomezwa makaratasi. Hakujua atajisaidia vipi, na kila alipozidi kujiburuza alijikuta anaporomoka kwenye maporomoko ya maji na kupoteza fahamu mara baada ya kichwa chake kugonga kwenye jiwe, yaani jabali kubwa.
Asubuhi na mapema, Mati akiwa anaelekea kisimani kuchota maji, alishtuka mara baada ya kuona maji yakiwa na rangi ya damu. Aliangaza huko na huku kwa woga na kwa mbali alihisi kumuona mtu akiwa amelala pembezoni mwa maji. Haraka alimsogelea na aliumia sana mara baada ya kumuona ni yule mwanaume wa ndoto zake. Hakika alimpenda sana, japokuwa kijana huyo hakuwa na elimu hata kidogo, hakujua kusoma wala kuandika. Mati aliyafungua macho ya Masumbuko yalikuwa yamezongwa na kitambaa cheusi. Alijaribu kuyasikiliza mapigo ya moyo ya kijana huyo. Alikuwa anapumua kwa mbali sana. Mwili wake ulijaa makovu na hata mavazi yake yalikuwa na damu. Alimfungua kamba za mikononi na miguuni, pia akamtoa makaratasi mdomoni. Kwa mbali Masumbuko alianza kuiona nuru. Aliyafumbua macho yake taratibu akiwa anahema kwa tabu. Mbele ya macho yake alimuona Mati akiwa anampepea, lakini mawazo yake yote yalimtuma kuwa yule ni Asha wake na wala sio Mati. Oh, umeamka Masumbuko? Ah, asante Mungu, aliongea Mati baada ya kumuona Masumbuko amerejewa na fahamu. Akili ya Masumbuko ilimtuma yule ni Asha wake. Alijaribu kunyanyua kiganja chake cha mkono na kuyashika mashavu ya binti huyo. Hakika alikuwa na hali mbaya. Alikuwa anapumua kwa tabu na kwa haraka haraka ungesema hatamaliza hata lisali moja. Mati alimkokota pembezoni na kulikuwepo na kivuli, alimpepea na kumwagia maji kichwani. Mpaka pale Masumbuko alipokuwa sawa. Fahamu ilipomrudia Masumbuko alishangaa mara baada ya kujikuta amealalia mapaja ya Mati. Alijinyanyua haraka na kujikokota kuelekea nyumbani kwao. Hali hiyo ilimuumiza sana Mati kwa kuwa alikuwa anampenda sana Masumbuko. Binti huyo alijifuta machozi yake na huku akimwomba Mungu amsaidie siku moja aje kuwa mke halali wa Masumbuko. Mati alimsindikiza Masumbuko kwa macho mpaka pale alipotokomea. Hakika alimpenda sana Masumbuko na aliamini siku moja atakuja kuwa mke wake halali. Aliijaza ndoo yake ya maji huku akiwa analia kwa kwikwi. Alijitisha ndoo yake na taratibu alianza kujongea kuelekea nyumbani. Oh, Mungu wangu, sijui ni lini Masumbuko atakuwa wangu, alijiuliza Mati kimoyomoyo huku akiwa anamaliza njia ya kurejea nyumbani. Masumbuko alifika nyumbani kwao na alishtushwa na hali aliyokutana nao. Paa la nyumba lilikuwa limeanguka kutokana na mvua zilizokuwepo. Alisukuma mlango na alipoingia ndani aliumia sana mara baada ya kuona nguo zake na nguo za marehemu mama yake zikiwa zimeloana. Alipepesa macho pindi alipokiangalia kitanda chake. Alikumbuka usiku alilala na Asha hapo kitandani. Hakika alijikuta amepata nguvu mpya mara baada ya kukaa pale kitandani. Aliamua kujilaza na kumwomba Mungu aweze kukutana tena na Asha wake. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanadunda kwa utaratibu, huku taswira ya uso wa Asha ikimjia machoni. Nakupenda sana Asha. Hakika wewe ni wangu na kila itwayo leo na kuombea dua ili uepukane na vishawishi vya huko jijini. Alijisemesha Masumbuko na kujipa imani kuwa pindi atakapoenda Dar es Salaam atakutana na Asha na atatimiza ile ahadi yake aliyomwahidi marehemu mama yake. Alitoka nje na kuanza kuezeka paa la nyumba yake kwa kutumia nyasi, alichanganya na udongo na kuchapia chapia sehemu mbalimbali, sehemu zilizomonyoka kutokana na mvua hiyo. Baada ya muda mchache nyumba yake ndogo ilirudi katika hali yake ya kawaida na aliendelea na usafi mwingine. Alipofika jioni, alielekea malaloni kuangalia malalo ya mama yake. Alijikuta ni mwenye majonzi kwa mara nyingine. Kilio kilimwanza upya na alijikuta yupo pale malaloni mpaka kiza kilipoanza. Vilisikika vishindo vya watu waliokuwa wananyata kuelekea pale alipokuwepo Masumbuko. Sauti za miguu ya watu iliyokuwa inakuja ziliingia masikioni mwa Masumbuko. Alishtuka na Masumbuko alipogeuka nyuma Hakumuona mtu. Kiza kiliingia na hakuwa hata na taa ya chemli. Hivyo alishindwa hata kujua ni wapi aelekee wakati huo. Alihisi kuna watu wanamfuata nyuma na alipotaka kugeuka alijikuta anapigwa chepe la kichwa lililomsababishia apoteze fahamu na kumwaga damu nyingi kifuani. Sauti za miguu ya watu iliyokuwa inakuja ziliingia masikioni mwa Masumbuko. Alishtuka Masumbuko na alipogeuka nyuma hakumuona mtu. Kiza kiliingia na hakuwa hata na taa ya chemli. Hivyo alishindwa hata kujua ni wapi aelekee. Alihisi kuna watu wanamfuata nyuma na alipotaka kugeuka alijikuta anapigwa na chepe la kichwa lililomsababisha apoteze fahamu na kumwaga damu nyingi kisogoni mwake. Turudi jijini Dar es Salaam kwenye nyumba ndogo ya kifahari. Hali ya kila mmoja kuwa na uhitaji na mwenzake na kushindwa jinsi ya kueleza hisia zao ilitanda kati yao, nikimaanisha Asha na Simon. Kila mmoja alishavutiwa na mwenzake na kila ilipofika usiku ndo huwa kulaliki kabisa. Asha huwa anaenda kujaribu kugonga chumbani kwa Simon, lakini huwa anashindwa. Na kipindi Asha anarudi chumbani kwake, hali huwa hivyo hivyo kwa Simon. Kijana huyo huwa anatoka chumbani kwake na anapofika mlangoni kwa Asha huwa anajaribu kabisa hodi, lakini huwa anashindwa. Wawili hao walijikuta wamezoeana sana ndani ya muda wa kipindi kifupi tu. Kwa haraka muonekano wa Asha ulianza kubadilika, na kutokana na mchanganyiko wa mafuta aliyokuwa anapaka hapo nyumbani. Alikuwa ni binti mrembo na aliyevutia. Mavazi alikuwa akiletewa na Simon yalimletea mabadiliko makubwa sana. Alikuwa na umbo zuri na muonekano mzuri pia. Usiku huu kila mmoja kupitiwa na usingizi. Kila mmoja aliingia chumbani kwake mapema na walipojaribu kulala hakuna aliyepata lepe la usingizi. Asha aliamka na kuelekea kwenye chumba cha Simon. Alifika mlangoni na kila alipojaribu kubisha hodi, nafsi yake ilikuwa inamkataza. Aliwegemea mlango na muda huo huo Simon naye alikuwa amekosa lepe la usingizi, na aliyejikuta nafsi yake inamsukuma kwenda kwa Asha kumwelezea ukweli wake. Lazima nikamwambia ukweli, haiwezekani siku zote nipo naye tu na nashindwa kumwambia kuwa nampenda. Utakuwa ni ujinga uliokithiri kwangu. Alijiongelesha Simon na muda huo akawa anatoka kuelekea mlango wake. Alifungua mlango wake na alishangaa mara baada ya kumuona Asha akiwa pale mlangoni. Alikuwa na mavazi yake ya kulalia, alionekana ni mwenye kuhitaji kueleza kitu kwa Simon. Vipi, una tatizo gani Asha? Mbona usiku au umepatwa na oga huko chumbani kwako? Aliuliza Simon, na Asha hakuwa anajibu muda huo. Macho yao yaliangaliana na kila mmoja aliuona uhitaji wa mwenzake. Wawili hao walijikuta wanataka kutamka na kufanya kila kitu kwa pamoja. Wote walitaka kutamkiana kuwa wanapendana. Walijikuta wanakumbatiana tu, na mara baada ya kukumbatiana Simon ndio alianza kutamka kuwa anampenda Asha. Pia Asha alijibu kuwa anampenda pia Simon. Oh, thank you gods kwa huu muujiza wako. Ah. Alimshukuru Mungu Simon mara baada ya kila mmoja kulitoa la moyoni kwa mwenzake. Kwa pamoja waliingia chumbani kwa Simon na walienda kulala chumbani kwa Simon. Simon hakuhitaji kufanya tendo na Asha kwa siku hiyo, na walilala huku akiwa wamekumbatiana tu. Maneno matamu yalikuwa yakimtoka Simon kinywani kwake yalimbembeleza Asha aliyekuwa amelala kifuani kwa kijana huyo. Hakika walijihisi wapo kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Hawakuchoka kuangaliana kwa nyuso za mahaba na kila mmoja akionyesha tabasamu kwa mwenzake. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mahusiano kati ya Asha na Simon. Wawili hao walijitahidi sana kusahaulishana juu yaliyotokea hapo nyuma, huku wakiahidiana kupendana milele na milele. Nyuso zao zilipambwa na tabasamu muda wote, na kwa pamoja walikuwa wanatoka na kwenda sehemu mbalimbali zilizokuwa zinawavutia wapendanao.
Asha alizidi kunawiri na kuvutia siku hadi siku. Alionekana mlimwende sana, kana kwamba alikuwa ni mzao wa jiji la Dar es Salaam. Alijifunza kuendesha gari na baadhi ya safari ndogo ndogo alikuwa anatoka yeye kama yeye. Hakuwa anamkumbuka tena Masumbuko. Aliamini hata Masumbuko atampata mwanamke mwingine na atamuoa. Alijiona mwenye furaha sana siku hadi siku, na hakuhitaji kuikumbuka nyuma yake na wala kuwakumbuka wazazi wake walioshindwa kumsikiliza. Upepo ulikuwa ukipenya kichwani kwa Masumbuko. Alikuwa amepoteza fahamu huku akiwa amefungwa kamba mikononi. Taratibu fahamu zilimrudia na alishangaa kujikuta kwenye ile hali. Hakujua ni wapi alipokuwa ametupwa na kina nani waliomfanyia yale. Aliangaza huko na huko na hakumuona mtu. Baadaye alishtuka mara baada ya akili zake kurudi, na alishtushwa na gari iliyokuwa inakuja kwa kasi mbele yake. Alipiga kelele lakini sauti yake haikutoka kutokana na kubanwa na gundi mdomoni. Gari lilisimama mara baada ya kumkaribia Masumbuko. Walishuka vijana wanne ambao kwa haraka sura zao zilikuwa ngeni pale kijijini. Walimsogelea Masumbuko na kumburuza pembeni mwa barabara, kisha wao wakaendelea na safari yao. Masumbuko hakujua ni kina nani na kwa nini walikuwa wakimwandama vile na walikuwa wakihitaji uhai wake. Hakujua ni nani atakayemsaidia pale barabarani. Alijigaragaza na kutamani hata uhai wake upotee kuliko mateso yale alikuwa akiyapata. Akiwa hana hili wala lile, alishtuka mara baada ya kuhisi mtu amemshika bega. Kwa haraka aligeuka. Masumbuko macho yake yaligongana na Mati. Msichana alimpenda sana Masumbuko, lakini kijana huyo hakuwa na hata lepe la kumpenda Mati. Binti huyo alimsaidia kwa mara nyingine Masumbuko kwa kumfungua kamba na kumpeleka nyumbani kwa ajili ya kumpa huduma ya kwanza. Damu zilimtoka sana Masumbuko na kisogoni alikuwa na jeraha kubwa, hali iliyosababisha Mati azidi kuumia. Ni wazi binti huyo alimpenda sana na aliona hitaji la moyo wake kwa kijana huyo. Hakujali maneno ya marafiki zake pamoja na wazazi wake. Walikuwa wanahitaji binti yao aolewe na msomi mwenzake na wala sio mvuvi wa samaki. Macho ya Masumbuko kila alipogongana na macho ya Mati, kijana huyo alijikuta analia sana na alijiuliza kwa nini asimpende binti huyo, hali ya kuwa binti huyo alikuwa anampenda sana na hakuwa na ubaya wowote. Huyo binti alikuwa ndo binti msomi hapo kijijini, binti aliyekuwa anasomea udaktari na aliyepatikana hapo kijijini kwa muda mfupi tu. Alikuwa anakuja kwa nadra sana, na kila alipokuwa anakuja kijijini hakuacha kumtakia Masumbuko hali, kwa kuwa alikuwa anampenda. Nakupenda Mati, ila nakuomba unipende na usije kunidharau kwa kipato changu na wala kazi yangu. Usinidharau kwa maskini nilokuwa nao wala kutokuwa na elimu. Aliongea Masumbuko, na Mati alishangaa mara baada ya ombi lake la muda mrefu kukubaliwa. Hakuwa na la kufanya zaidi ya kumkumbatia kijana huyo na kumpiga mabusu yaliyosimikwa na ahadi mbalimbali. Alijiona yupo kwenye sayari nyingine mara baada ya kutamkiwa kuwa anapendwa na kijana aliyempenda kwa dhati kipindi cha muda mrefu sana. Mati, mbona unafurahi hivyo? Aliongea Masumbuko, na maneno hayo yalimtoa Mati kwenye dimbwi la mawazo. Kumbe alikuwa hajakubaliwa na wala kijana huyo hakuongea chochote kuhusu mahusiano. Furaha ya binti huyo ilirudi kuwa huzuni kwa mara nyingine. Alijihisi ni mwenye bahati mbaya na hakujua nini aseme mara baada ya kumpatia huduma Masumbuko. Kwa heri Masumbuko, nakupenda sana leo, kesho na hata milele. Wewe ni mwanaume pekee sana niliyotokea kukupenda sana. Sikuwahi kupenda na huu ndio mwanzo, naumia sana juu ya upendo wako.
Kwa heri, nakutakia kila la heri, aliongea Mati. Mara baada ya kuongea hivyo, alinyanyuka na kutaka kuondoka. Masumbuko alikamata mkono wa Mati na kujinyanyua, kisha alimeza funda la mate huku akionyesha kutaka kuongea kitu. Nakupenda pia Mati. Kwangu wewe ni shujaa wa mapenzi. Niliuona upendo wako kwa muda mrefu sana. Kuanzia leo mimi ni wako, nitakuwa wako milele. Ila nakuomba usije ukaruhusu macho yangu kumwaga machozi kwa sababu yako. Jichunge na usije ukaniumiza, aliongea Masumbuko huku akiwa ameushika mkono wa Mati. Binti alikuwa analia kwa furaha kutokana na kumpenda Masumbuko kwa muda mrefu. Walikumbatiana na nyuso zao zilionyesha furaha. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mahusiano yao kati ya Masumbuko na Mati. Wawili hao walikuwa wanaangaliana na kila mmoja alijikuta anacheka tu badala ya kumwangalia mwenzake. Macho yao yalipotazamana yalionyesha dalili ya uhitaji wa mwenzake kwa kila mmoja. Ni ukurasa mpya wa mapenzi uliokuwa umefunguliwa kati ya Masumbuko na Mati. Nahitajika kurudi chuoni Masu, na kuomba usinisaliti kwa kipindi nitakachokuwa mbali na wewe. Naomba usinisaliti Masu, aliongea Mati, na muda huo Masumbuko alikuwa analia tu huku akiwa ameushika mkono wa binti huyo. Alihisi pengine binti huyo atakapoondoka hatorudi na itakuwa yale yale ya Asha. Hakumwachia mkono wake na alijikuta anabubujikwa tu na machozi huku akimzuia Mati kuondoka. Usiondoke Mati, nakupenda na nahitaji uwe na mimi kwa muda wote. Wewe ndo furaha pekee iliyobaki kwangu na mtu pekee anayenipenda kwa dhati. Tafadhali Mati, nakuomba ubaki na mimi, aliongea Masumbuko huku akiwa amemshikilia Mati miguu yake. Alionekana kama kifaranga cha kuku kilichotelekezwa na mama yake, ili hali kinahitaji uwepo wa mama yake. Jicho la Mati lilimwangalia Masumbuko kwa upole, kisha binti huyo akainama chini na kuyapangusa machozi kwenye macho ya Masumbuko. Hata yeye alihitaji kubaki kuendelea na Masumbuko na kuhitaji kuachana naye, lakini aliipenda elimu pia kama ilivyokuwa anampenda Masumbuko. Taratibu Mati aliusogeza mdomo wake na kumpiga mabusu asiokuwa na idadi Masumbuko. Alimkumbatia Masumbuko alikuwa amelegea na akilia kwa kwikwi. Alimuonea huruma sana, lakini hakuwa na jinsi binti huyo. Aliamua kuondoka na kumwacha Masumbuko akiendelea kulia. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Masumbuko kumuona Mati. Binti alikuwa anahitajika kwenda masomoni India. Alifungasha virago vyake na kumwachia simu Masumbuko kwa ajili ya mawasiliano. Masumbuko alishindwa kumsindikiza Mati kutokana na hali aliyokuwa nayo. Alimwacha Mati wake aondoke huku na yeye akiwa anaumia moyoni. Aliangalia simu yake na kila alipoangalia mbingu angani alijikuta analia. Alimsindikiza kwa macho Mati, na hiyo ilikuwa ni miongoni mwa siku ambazo alishindwa kuzisahau Masumbuko. Mati alifanikiwa kupata ndege huku naye akiwa analia sana. Mwanzo wa safari yake mpaka mwisho wa safari yake alikuwa ni mtu wa kulia tu. Alifanikiwa kuiona taswira ya sura ya Masumbuko kila alipoyafumba macho yake. Muda wote alikuwa ni mwenye kumfikiria kijana huyo. Pia hali hiyo ilikuwa kwa Masumbuko pia. Miezi 6 ilikatika huku mawasiliano kati ya Mati na Masumbuko yakiwa yanaendelea. Kila binti huyo alipompigia simu Masumbuko hakuacha kumkumbusha kuwa anampenda sana. Huku kijana huyo alijitahidi kujizoea kwa mabinti walikuwa wanajigonga mbele yake. Alijitahidi kumsahau Asha, lakini alishindwa. Alitumia muda wake mwingi sana kuwafikiria wasichana wake wote wawili. Mati aliendelea na masomo yake huko India, huku akiwa anafanya vyema katika jaribio lake. Alizoeana na baadhi ya Wahindi ambao alijenga nao urafiki, huku wengine wakijenga uadui kutokana na juhudi za binti huyo. Chuki waliojenga kwa Mati iliwajengea sumu na kupanga mipango ya kumwekea madawa ya kulevya kama sio kumuua. Walishirikiana mabinti watano wa Kihindi kuandaa sindano yenye sumu kwa lengo la kumdunga Mati. Hawakuwa hata na chembe ya huruma. Yote hayo ni kutokana na akili aliyokuwa nayo binti huyo. Walimwekea sumu kwenye vinywaji, lakini binti huyo hakuvinywa hivyo vinywaji. Walifanya hivyo hivyo hata kwenye chakula, lakini binti huyo hakuwa na vile walipokuwa wakimletea. Usiku wa manane, kipindi Mati amelala, waliingia wale mabinti watano kwenye chumba cha Mati huku wakiwa wananyata. Alikuwa amechoka sana Mati na hakusikia vishindo wala kuhisi uwepo wa watu chumbani mwake. Mabinti hao walinyata na sindano zao mpaka pale alipokuwa amelala Mati. Walichomoa sindano na kuivuta dawa, kisha taratibu walimchoma Mati. Mara baada ya kumaliza kazi yao, walitoka nje ya chumba cha Mati na kila mmoja alienda kupumzika chumbani kwake. Walifurahia kwa kuona wamefanikisha kukwamua kila walichokuwa wamekiwaza kila itwayo leo. Walikuwa ni mabinti wazuri wa sura, lakini mioyo yao ilikuwa ya ukatili sana. Asubuhi kulipopambazuka, kila mmoja alijiandaa na kwenda darasani, huku akiwa na majaribio yao walioachiwa siku iliyopita. Marafiki wa Mati walishtuka sana mara baada ya kukiona kiti cha Mati ikiwa kipo tupu tu. Hawakujua rafiki yao alikuwa amepatwa na nini au kitu gani kilichomkumba. Walivuta muda na kumsubiri, lakini mpaka mwalimu wa somo alipoingia, naye pia alishangaa kwa kutomuona Mati darasani. Kabla hajauliza chochote, ilisika sauti ya bibi mfanya usafi ikipiga yowe kuwa kuna binti amefariki chumbani. Kelele zake zilizokuwa zinatokea chumbani kwa Mati ziliwashtua wale marafiki zake na Mati, na walijikuta wanalia kabla ya kujua ni kipi kiliendelea, kama alifariki ni Mati au sie. Je, unataka kujua nini kiliendelea? Basi usisite kuungana nami katika sehemu ya 4 ya simulizi hii Ukipata Nauli, sehemu ya 4. Bila kusahau sauti hii ni ya LeyratMboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment. Usisahau kusearch YouTube channel Simulizi Mix Entertainment. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Usisahau kutoa komenti yako. Asante.